Tuelekee kaunti nambari 1. Mwanamke mmoja anauguza majeraha mikononi na miguuni baada ya mume wake kudaiwa kumpa dawa za kulala na kisha kumfunga kwa kamba. Yusra Mbarak anadai kuwa mumewe alimfanyia unyama huo na kisha kutoweka na watoto wake watatu. Inadaiwa kuwa mumewe alipiga simu kwa jamaa za mama huyo siku mbili baadaye kuwaelezea wakamchukue nyumbani.
Yusra Mbarak anauguza majeraha mikononi na miguuni. Anadai mumewe Ismail Jelani alimpigia simu na kumuuliza kinywaji alichotaka amletee akirudi nyumbani, na alipofika alikuwa amebeba kinywaji hicho ambacho alitumia kabla ya kulala. Yusra hakujua mumewe alikuwa amepanga njama.
Kuna kitu aliweka ndani. Sasa baada ya kunywa juice mimi sikufahamu tena kitu. Nilipotea kama fahamu, yani sikufahamu kitu. Na walivyoingia kwa room sina nguvu ya kujitetea. Walikuwa wawili, mmoja akanifunga kamba kwa maguu na yeye akanifunga kwa mikono, wakanitatilia mikono akaniweka kwa nyuma hivi.
Akampa mtu apige simu ajulishe kuwa msichana wenu mimi bado sijamchukua, yuko ndani, nimemfungia kwa room, fanyeni haraka mvunde kufuli kabla hajaaga.
Yusra na mumewe wamekuwa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 12. Anadai mumewe na jamaa mwingine walitoweka na watoto wake watatu, kufungwa miguu na mikono kwa zaidi ya saa 24, sasa ukimwacha na majeraha mabaya.
Mimi wakati huo yanifunga nikamwambia, Ismail, fikiria tuko na watoto watatu. Akanambia sio unataka talaka. Talaka ndio imekufikisha hapa.
Hata waliomuona wale sungusungu baada ya sisi kwenda kuvunja walishangaa, akaona sisi twamtoa dada yetu kwa ile nyumba. Sema si tumeona dada yenu alipita na watoto, kumbe ni ule mwanamume alimvisha buibui.
Patient hakuwa anaweza kusikia hisia ya mkono, hakuwa anaweza kumove kidole. Kuna kitu tunaita pulses, hatukuwa tunaweza kufeel pulses tukiexamine kama madaktari. If she was to delay 3 more hours, maybe tungekuwa mkono ingekuwa gangrenous na ingewezekana tukamfanyia something called amputation.
Jamaa na marafiki wamekuwa wakimsaka mshukiwa kwa wiki moja sasa, na licha ya kuripoti polisi, mshukiwa hajakamatwa. Familia hii sasa inalia haki ikitaka watoto wake wapatikane wakiwa salama. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Tuelekee kaunti namba 19. Msafara wa M-Pesa sokoni.